So tuzoee Ruto hadi 2032. Tutateseka hadi 2032. Zoea mapema,
Wewe peke yako.
Zoea mapema. Wewe Mkamba yenu jinyonge. So Raila Amolo Odinga baba, Raila ni mjanja, Raila ni mjanja.
Kwani nyinyi watu wa Hapana, kuna kwanza na vitu vingine.
Na mwenye kuna sira kusina kila mtu saa hii ni Honorable Rigathi GACHAGUA. Haya, asante sana Mr. Speaker, Omosh Jakababa, one hour from today, no maandamano. Kitu ya kwanza, hakuna maandamano,
Ya Wiper.
Hakuna,
Ya Wiper. Ya Wiper.
Hakuna maandamano kutoka leo.
Ya Wiper iko.
Sisi kama hatutaki, hatutaki.
Ya Wiper.
Ruto sahii ni mweupe kama pamba.
Hakuna.
Ukweli yenye iko
Hiyo ni upuzi hiyo.
bwana, point ni yangu. Hatukuwa tunataka William Samoei Ruto, lakini kwa saa hii baba amependa, baba akipenda tumependa. Tuweze kudanganyana hapa ati Raila akienda maandamano Raila ni mbaya. Raila kuwa anaenda maandamano Raila ni mzuri, akuwa kwa serikali Raila ni mbaya. Tuko ndani, tuko ndani. So mimi kama Mosi one hour, kuna mahali sijafurahia mambo ya sport imeniuma. Imekuwaje? Kipchumba Murkomen anapewa sport aje? William Samoei Ruto aje? Hizo zote ziko sawa. Mimi nilijua hiyo sport watapewa Walo kulingana kazi alikuwa anafanya. Pasta mwenye anunua saa 400,000 amepewa ati ni sport, mpira itakuwa ya goal. Kenya gani hiyo? So mimi kama Mosi one hour, kama bado uko na machungu ati Azimio, Azimio hakuna mahali popote umeona Azimio, chukua, tumekupea bure. Hakuna Azimio. Sasa ni ODM na sasa hii ati mnaenda maandamano ati Ruto must go, mjaribu ukule je iko aya wapi, anaenda wapi? Na ati bado mnasema hapa ati 2027 Ruto anaenda nyumbani na Raila ako nani, Oparanya ako, Joho ako, anaenda aje aje? So tuzoee Ruto hadi 2032. Tutateseka hadi 2032. Zoea mapema,
Wewe peke yako.
Zoea mapema. Wewe Mkamba yenu jinyonge. So Raila Amolo Odinga baba, Raila ni mjanja, Raila ni mjanja.
Kwani nyinyi watu wa Hapana, kuna kwanza na vitu vingine.
Na mwenye kuna sira kusina kila mtu saa hii ni Honorable Rigathi GACHAGUA.
Kwa sababu ODM
Amekasirika vibaya sana. Amekasirisha mzee.
Wache tu hata ataongea tu.
Asante sana Mr. Speaker. Sio.
Tulia kidogo. Wewe nyamaza. Wewe nyamaza alafu songe nyuma. Songa nyuma.
Hebu songa nyuma. Songa nyuma. Usonge nyuma, huyu ataongea kwa sauti utasikia. Songa nyuma bwana. Tusonge nyuma. Songa nyuma.
Show mzee manze.
Sasa nasema hivi, hapa kwa bunge kuna sheria. Kuna sheria hapa kwa bunge. Usikuje hapa uanze kuchokoza watu hapo, ukigongwa unaenda kwa polisi. Sasa lazima ufuate sheria za bunge ama usikuje hapa. Fuata sheria za bunge ama usikuje hapa. Hiyo fujo my friend, sisi tulikaa kwa class tukifundishwa fujo. Sasa hiyo fujo uko nayo hata hujafika katikati. Hiyo sisi tulifundishwa kwa class. Sasa ukikuja hapa lazima ufuate sheria za bunge.
Hapa ni kweli.
Hizo fujo unaleta hapa, sisi hapa tulifundishwa fujo. Sasa wewe kama unaambiwa nyamaza, na huyu ndio speaker, na huyu ndiye anapeana nafasi, alafu bado unatupigia kelele hapa.
Na yeye ni mzae. Anang'ang'ana na vijana.
My friend, mimi nakwambia kwa upole, nenda pole pole,
Kare lwar motigi no.
Kiti pewe namba.
nenda. Si umeambiwa hapa uchukue namba, ni namba ngapi?
Namba 5 na anapiga kelele.
Na mbona unapiga kelele? Wewe usitusumbue hapa bwana. Mimi nakwambia wewe, wewe usitusumbue hapa.
Ng'ano dwa tho, weri kode.
Na tena usijaribu tena hapo kutusumbua.
Asa
Usikuje hapa kuchokoza watu, ukipigwa unaenda kwa polisi.
Ng'uonne.
Sisi tutakubeba hapa tukupeleke mpaka kwa polisi. Sasa ufanye kitu unataka. Na nakwambia usisumbue watu hapa.
Piga kofi.
Hebu sema
Ng'uonne, ng'uonne.
Sasa uko serikali.
Ng'uonne.
Sumbua na vijanaje hapa. Ukisumbua watu hapa tunakubeba mpaka kwa polisi.
Asante sana Mr. Speaker. Huyo ni mtu wa Wiper. Niambie akisikia kama yeye anasikia uchungu. Sembuse Stephen Kalonzo Musyoka anasikia aje? So Mr. Speaker, ningependa kusema hivi. Kitu imefanyika leo sio Azimio, ni ODM. Oparanya ODM. Opiyo Wandayi ODM. Joe ODM. Hakuna Azimio. Hakuna Azimio. Siku yenye Raila Amolo Odinga aliibiwa, hiyo siku ndo tuliwacha Azimio. So.